Mziki mwanamke sio kutafuta wapi tu mtaani, hata kwenye mziki.
Ukisema shughuli zote zikafanyie holini,
Wanavuta mabangi.
itakuwa panaporuka mapanga hapana utulivu na hawala hawana ulinzi wa ile shughuli yao.
Holini tutaenda sisi, tunapenda mziki kama holini, kama tutaenda Entebbe.
Kufuatia tamko lililotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu la kupiga marufuku shughuli za upigwaji wa muziki kwa maana ya kuwa marusha roho mitaani. Kufuatia tamko hilo, tumeweza kutembelea maeneo mbalimbali kwa wananchi ili kuweza kuzungumza nao kuhusiana na tamko hilo, na hapa wanaeleza.
Kwa sisi vijana tunapoonana kwenye miziki ndio tunazidi kufahamiana zaidi, miziki, mipira. Kwa lazima kirindime mziki, umoja unakuwa upo, upendo. Mziki ipo vizuri lakini hamna ugomvi tu. Shia wetu mzuri, hamna ugomvi. Yaani kwa hani mimi mwenyewe naweka mziki. Kwanza mimi timu Kijora mwanamme. Naweza kuweka mziki kwa hani kwa asilani ya badani kwa hani pale naweza kuweka mziki nikatoa na TV screen nje, watu wanacheza, wengine wanazama mziki. Mziki unamaliza salama mpaka, yani unamaliza salama mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mwanamke kuvua nguo, hakuna mtu kutoa panga, mziki salama. Tumemaliza salama salimini, kila mmoja anaenda zake. Kila baada ya wiki mbili ilikuwa tunaweka mziki kwa sababu ya raha. Ingekuwa unatokea ugomvi, huwezi kuweka mziki kila baada ya wiki mbili kwa sababu ya ugomvi. Lakini tunaweka mziki vizuri, unamaliza salama, watu wanafanya mambo yao. Waache mambo yao, kwa sababu mambo yao ya kishamba. Huwezi kwenda na panga kwenye mziki. Hamna kule kuna kwa sababu unaenda kwenye mziki kuna binadamu mwenzio kama mie, wewe, panga unaenda la nini? Mziki ni starehe nyingine na starehe gharama. Nenda kwenye mziki vizuri, starehe, enjoy. Sababu kwenye mziki mpaka sisi wengine tumeoa, wanawake wametoka kwenye mziki. Katafute mke. Sababu mziki mwanamke sio kutafuta wapi tu mtaani, hata kwenye mziki, nenda starehe nyingine, cheza mziki, rudi, katulie. Ya nini sasa? Mambo ya mapanga nini? Kwa hiyo kama itaendelea hivi, Baraza la Sanaa hatuwezi kuwalaani sisi wala kukasirika nini watu wa mtaani, kwa nini umefungua mziki? Kati sisi wenyewe tunajionea kweli, vio tumeona, watu hawezi kuwalaumu.
Serikali ni kama serikali na serikali ni watu na watu ni kama sisi, lakini serikali inajua kuna watu wa kila rika na kila kima ya uwezo. Kuna wanaoweza kwenda kupiga holini wakiwa wana shughuli, hasa shughuli wanapiga holini, wanajua holi watapolipiga shughuli yao inalipa. Lakini kuna kama sisi wanyonge, timu yetu ya watoto wetu wameshinda, lazima tunafanya sherehe ndogo. Mtoto wetu kati wa mimba anataka kuolewa, hatutopeleka holini, tunafanya hapa ni sherehe ndogo. Sasa yeye anaposema watu wakapiga holini, holini hatuna uwezo. Na hao waliokuwa wao wakipigwa mitaani wana mapanga, hawana ulinzi. Sisi tuna ulinzi shirikishi, na tunapofanya sherehe hapa tunawaalika watu wetu wa ulinzi, wanakuwa wanasimama area zote, na wala sisi tukimaliza mziki hapana nini hapa kurusha mawe, na alokuwa hajui ajaulize. Na sababu ya kwa uwanja huu kama unapigwa ngoma, hatupigi kila siku nyumba hii. Wakule wote wanafanya shughuli zao, hawana uwanja, wanakuja kuomba hapa. Sisi wanataka uwanja tu, hatuwakatazi, na wala panakuwa hapana mawe. Na wale wanapokuja watu wa mbali kupiga sherehe hapa, si hawatupi hata sare yao, lakini tunawaruhusu kwa sababu ule ni nini, uwanja wapige ni jirani. Sasa wakisema shughuli zote zikafanyie holini, sijakataa serikali. Mazali patakuwa panaporuka mapanga hapana utulivu na hawala hawana ulinzi wa ile shughuli yao. Na hatujawahi sisi hapa kupiga mziki tukacheza uchi. Na tunawaalika wenzetu wanajua maadili ya Zanzibar ni heshima. Zanzibar tuna heshima la kwanza kwa sababu tumelelewa na wazee. Na wazee wetu mpaka hii leo walokuwa wapo wanatuambia nini maana ya heshima. Na Zanzibar hasa ni njema atakayeaje, lakini sio aje kwa kuharibu nchi yetu, au kama itapigwa ngoma watu waje wafanye rafu. Lakini kama rafu inaletwa na watu wa Zanzibar, lakini wa bara pia nao wanatufanyia rafu. Maana mitaa mingi sasa hivi wamehamia watu wa bara, wanafanya kazi hoteli, wakishuka wanakaa hapo moja kwa moja wanaenda makwao. Na wanonyang'anywa si watu wa Zanzibar, na wao watu wa bara pia wamo katika ile heka heka ya mapanga, sio watu wa Zanzibar peke yao. Na wale wanaponyang'anywa pesa hawatoki kwenye mziki. Lakini sio kama mtaani pia sherehe zikafanywe holini, wengine ni wanyonge. Serikali ilitizame hili, lakini ilitizame tumepiga mziki, yametokezea matatizo, waje wafungie, tusifanye hivyo. Tutakuwa hatufanyi hata sherehe. Watoto wetu wameshinda timu, lazima tuwashangilie, na panakuwa pa amani na utulivu. Na kama watu kukaa wakatizama sherehe, wanatizama kwa sababu tulichokifanya cha maana, hakuna anokauchi hata mmoja. Watapokuja uwanja huu watu wamekauchi, watufungie, tuko radhi.
Kuhusiana na tamko la serikali walilosema kuhusiana na masuala ya kuwa mziki uwe una vibali maalum kwenye maholi na nini, mimi na support hili kwa sababu kwanza kumekuwa kuna upotofu mkubwa wa maadili katika mitaa yetu hii, kwa sababu watoto wadogo wanaona Jinsi wanavyofanya watoto dada zao walivyokuwa, na wanakulia kwenye misingi ile ile, na si katika tamaduni zetu. Ni mambo ambayo yanakuja tunayaiga, sawa? Kwa hiyo jambo hili litakuwa zuri, na mimi naipongeza hapa serikali kwa swala hili. Hata kidini basi watakuwa wamepita katika njia iliyonyooka nzuri tu, kwa sababu ule ni upotofu mkubwa wa maadili. Alafu pia katika haya masuala ya mziki inakuwa ni source ya ugomvi. Nishashuhudia miziki mingi sana mimi, vijana wanakuja wanavuta mabangi, sawa, wanakuja na mapanga, na ndio inakuwa inaamsha zile hisia zao za kupigana pale pale. Yashatokea mingi haya. Kwa hiyo kutokea hili au tamko hili la serikali, mimi nasema hapa wamefanya idea nzuri sana na ni jambo zuri sana, linapendeza, na tena washikilia sasa hapo hapo, sijekuwa tena anapita maoni haya haya wanakuja wanaachia. Meamua hivyo basi iwe hapo hapo.
Maoni yangu, nafurahi sana kwa kutoa serikali tamko hilo la Baraza la Sanaa kukataza marusha roho katika mitaa. Kwanza tunafarajika kubwa kwa sababu watoto wetu wanakuwa wanaharibika, napoteza na maadili. Kwa hivyo tunalishukuru sana Baraza la Sanaa kwa kuamua maamuzi hayo. Kwa kweli ni moja katika suala lililotekelezwa na Zanzibar. Ni zuri sana kwa sababu tunatumia maadili yanakuwa yanapotea kwa watoto wetu. Na hii sio watu wa Zanzibar tu, hii inatoka na watu kutoka sehemu za nje wa bara huko, kwa sababu watoto wetu wanaharibika wanapocheza nini mbaya sana, kwa sababu baadaye inakuwa ugomvi, mapanga, mara wanapigana. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa kuwa serikali imetoa tamko hilo. Wanajamii itabidi walikubali kwa sababu ni moja katika maadili yanapotea katika nchi yetu. Kwa hivyo jamii ikubali na irizike kwa hilo. Serikali halifanyi ubaya, ni nzuri sana hasa katika kutokana na dini yetu ya Zanzibar. Wazanzibari na Waislamu wengi na maadili ya Kizanzibari.
Hatutaki miziki yoyote ipigwe hapa Zanzibar sasa hivi, kwa sababu imekuwa maasi mengi, watoto wanaharibika sana. Kwa upande wetu sisi tuliolelewa na wao tofauti, lakini sasa hivi imekuwa kubwa. Ukwenda usiku dakika 2 unakutana mapanga. Sasa na haya mambo yanasema mambo ya miziki haya yanazidisha zaidi haya. Sasa mimi naomba kwamba ipigwe marufuku, isipigwe rusha roho kwa sehemu yoyote kwa Zanzibar yetu hii. Zamani ilikuwa hakuna sasa mambo haya. Hayo yameamka sasa hivi katika mwaka huu, mwaka hii kama mitatu minne hii, na sasa hivi hadi imekuwa imezidi zaidi. Maana ya rusha roho watu wanakutana na mavisu, na mapanga, mtu ana hasira yake pale, mtu kamkia kisasi anakwenda pale usiku, kwa sababu nakuwa watu wengi watu wazima sisi tushalala, lakini tunasikia tu huyu kabua panga, huyu kabua nini, kabua nini sana, na kwa usiku, si mchana, usiku ndio imezidi sana, imezidi.
Ushauri wako kwa jamii juu ya swala hilo?
Ashauri yangu mimi nasema kwamba moja kwa moja kwamba sasa hivi izuiliwe sasa hivi rusha roho kwanza isipigwe, kwa sababu zikipigwa usiku na kwa mitihani wanatupa na sisi anatutia mapresha wazee. Tumelala, mwanao yuko kwa rusha roho kapiga mwenzio panga, kachukua kisu kapiga nani. Sasa unategemea mwanao yumo ndani kalala, kumbe hayumo. Sasa na madhara yetu tunakuwa kama hayo. Sasa naomba mimi sasa hivi bora marufuku ipigwe marusha roho yote Zanzibar sasa hivi.
Na hayo ndiyo maoni yao baadhi ya wananchi ambao tumezungumza nao kufuatia tamko lililotolewa na serikali kupitia Baraza la Sanaa. Jina langu ni Hassan Saidi wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.